Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo mawili ambayo kwamba nimependa niyaangazie kwa ndugu zangu Waislamu, lakini pia ni wasia na mawaidha kwa upande wangu mimi ambaye ninayezungumza. Jambo la kwanza, isifikie mahala mtu akaacha kumfanyia kheri mwanadamu kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo. Mfano, umekosana na rafiki yako. Baada ya kukosana na rafiki yako kama yule, imetokea kheri na ukaona yule rafiki yako uliyekosana naye anastahiki kuipata hii kheri, hasira yako isipelekee ile kheri ukamnyima yule rafiki yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasira uliyokuwa nayo. Na ndiyo kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulallah, nipe wasia ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, la taghdab, usiwe na sifa ya kukasirika. Yule sahaba akaendelea kung'ang'ania, ausini ya Rasulallah, nipe wasia ewe Mtume wa Allah. Faradda mirara, Mtume lile neno akalikariri, la taghdab, la taghdab, la taghdab, usiwe na sifa ya kukasirika. Wewe hebu angalia ni mambo mangapi umeyaharibu kwa sababu ya hasira uliyokuwa nayo. Ni mambo mangapi ambayo umeyaharibu kwa sababu tu ya hasira, iwe baina yako wewe na watoto wako, baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na jamii ambayo iliyokuzunguka. Hasira sio kitu kizuri, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maneno yake mazito ambaye anayasema, laisa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Shujaa sio yule ambaye ni mwenye mkono mwepesi wa kupiga watu, yaani yeye saa zote akipambana na mtu anamshinda, huyo sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye kwamba anaweza kuidhibiti, kuidefend nafsi yake pindi anapokuwa ana hasira, huyo ndiyo shujaa. Lakini pia jambo la pili, hasira zisitupelekee kukosa thawabu na mambo mazuri. Leo mathalan, mimi nakupa mfano mdogo tu, mfano mdogo tu. Umekuja hapa ukaswali, baada ya kuswali hapa ukaudhiwa, na wewe ukiangalia, mashallah, ni mtu ambaye mwenye kheri zako, ni mtu ambaye mwenye uwezo. Ukawaangalia watu wa hapa ukasema hawa wanastahiki kufanyiwa hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu ya ile hasira ambayo kwamba uliokuwa nayo ukasema hii kheri haitakiwi kuwa hapa, wacha niipeleke sehemu nyingine. Yaani unakosa thawabu kwa wanaostahiki kupewa ile kheri, unaenda kuifanya sehemu nyingine. Sababu iliyokupelekea ni nini? Alghadab, ni ile hasira uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, haya ni machache katika yale ambayo Allah jalla fi'ala ametuwezesha kuweza kuyawasilisha katika siku yetu ya leo.